Lakini tarehe 31 ya mwezi wa 10 Mheshimiwa mkuu wa mkoa alifika katika eneo hili na kuzungumza na sisi wananchi wa Pangalua. Lakini alipofika katika eneo hili, katika hotuba yake alisema, mimi leo nimekuja kumaliza mgogoro huu wa ujenzi wa sekondari ya Pangalua. Sasa lalamiko letu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mahala ulipo, tunaona kuna hujuma zinafanyika katika ujenzi wa sekondari hii ya Pangalua katika kata ya Kidoka. Kuanzia hujuma wanaofanya ni mkuu wa wilaya, mkurugenzi, pamoja mwenyekiti wa halmashauri, lakini na katibu tawala, ndio wameizuia hii fedha isije kufanya kazi katika eneo hili la Pangalua sekondari ya kata. Lakini ikiwemo pamoja na timu ya mkoa ambao walikuja kutudanganya hapa, sisi tukaingia kazi ngumu ya kuchangishana pamoja na kusomba haya mawe, lakini utekelezaji wa tamko la mkuu wa mkoa hakuna.
Tumetoa eneo la heka 12 na limekuja limepimwa na likathibitishiwa kabisa na tukawekwa uwazi sisi kwamba sekondari ndipo itakapokuwa imejengwa katika kata ya Kidoka, itajengwa Pangalua. Lakini tukaambiwa kabisa sisi wananchi tujitolee nguvu kazi ya usafishaji, ya kujenga vyoo, na tukaanza kujenga vyoo na tukaanza kurundika mawe, na wakina mama hadi wajawazito kuingia kati ya kubonda kokoto, kwa kutegemea kabisa watoto wetu wa kike na wa kiume wataepukana na kero ya kutoka hapa kwenda kusoma umbali wa kilomita 20.
Nasema kwa dhati, Mama Samia Suluhu Hassan, ikiwezekana tuma hata watu wa usalama, tuma hata na watu wengine ambao watakupa taarifa kamili jinsi wanavyozungusha kuhusu sekondari hii. Kila unapofika katika ofisi hii ni propaganda, ukifika kwa mkurugenzi ni propaganda. Mkurugenzi keshawahi kuniambia wakati nikifuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa simu yangu mimi hii niliokuwa nayo, anasema nitafute fundi wa kujenga mimi. Ni lini mimi nikao ni fundi? Ni lini mimi nikao mkandarasi? Kwa maana nyingine wana maslahi binafsi katika hizi fedha za Mama Samia Suluhu Hassan.
Sisi tumekosea nini serikali ya Tanzania? Na kama tuna makosa tuliyokosea serikali ya Tanzania, basi atuambie, tunaweza tukajirekebisha. Kwa sababu unatakiwa mwezi wa kwanza watoto wa kijiji cha Pangalua wa kata ya Kidoka watasomea katika sekondari hii. Kwa kudanganywa kwa sekondari kwamba itajengwa kesho, itajengwa kesho kutwa. Na hiyo kauli inatolewa na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, na sisi hatujui ni nani anayetenguaga hizi kauli zao. Maana imekuwa kabisa haifanyiwi kazi yoyote. Mimi mwenyewe niliyochaguliwa sasa hivi naogopa kukatisha kwenye watu wengi. Hata viongozi ya CCM wa kata walipata shida sana kipindi anatunadi. Maswali wanayeulizwa eti mbona mjengi sekondari?